Tunataka kuongeza x-ray, CT scan kwenye mahospitali. Ndugu zetu kule vijijini hawawezi kupiga CT scan kule mawilayani, zipelekwe ultrasound na nini, tupeleke. Sasa tufanyeje? Kasungura kadogo, basi tuweke hii tozo kwa muda fulani, tukamilishe haya mambo, halafu tutarudi kwenye utaratibu wetu, ama kama tutaona unaendelea, tutaendelea nao. Sasa na mimi naomba sana waandishi wa habari, hili jambo tulielewe. Unajua ukiwa Dar es Salaam hapa, huku mijini huku, huwezi kujua shida ya barabara. Lakini ukienda kule mkoani kule, ukienda wilayani kule, ukamkuta mama mjamzito, kituo cha afya kiko kilomita 3, ameshindwa kujifungua hapa kwenye zahanati kwa njia ya kawaida, inatakiwa aende pale, lakini hawezi kwenda kwa sababu daraja limevunjika, anakufa. Sijui kama mmenielewa. Kuna mtu anaumwa hapa, anatakiwa akimbizwe pale akawekewe mashine apumue, anakufa. Kuna watoto wanatakiwa waende shuleni, hawawezi kwenda, wanaumwa, wanakunywa maji machafu ya visima. Ukiwa Dar es Salaam hapo huwezi kujua, hapo kuna mradi wa maji. Dar es Salaam yote sasa hivi na maji ya DAWASA yanatosheleza 100%. DAWASA kama kuna kitu wanahangaika nacho ni kupeleka maji kwenye kuyasambaza kwa wananchi, lakini maji yapo. Lakini kule vijijini kuna sehemu, yani ng'ombe na binadamu wote wanakunywa maji sehemu moja. Sasa ukikaa hapa Dar es Salaam hili jambo huwezi kulijua. Unaona, kwa nini tozo? Kwa nini tozo? Na mimi nataka niwaambie ni kilio hiki tunalalamika sisi tulioko mjini huku. Kule vijijini wanasubiri sana hizi fedha, wakajengewe barabara, wakajengewe vituo vya afya, wakapelekewe zahanati, wapelekewe dawa kwenye hospitali zao. Sijui kama mnaelewa ndugu zangu. Na mimi ningeomba sana kwenye ufafanuzi huu waandishi wa habari muuseme vizuri. Kwa sababu tusije tukawa tunaenda tunashabikia tu tozo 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 tozo. Tunaondoa tozo, hakuna dawa, hakuna barabara, watu hawasafiri, njia zimejifunga. Hapa Dar es Salaam penyewe ikijifunga barabara ya Morogoro kelele zake mnazisikia. Sasa hizi kelele tunazipata hapa Dar es Salaam za siku moja. Jangwani imejaa, watu hawavuki Kariakoo. Wenzetu huko vijijini mikoani ni maisha yao ya miaka yote. Sasa serikali inasema hii inatosha, tujenge barabara, hawa watu nao ni binadamu, ni Watanzania kama sisi, nao wanachangia kwenye pato la taifa, wanalima mahindi yao yanakuja Dar es Salaam, tunanunua, tunakula ugali, wamelima wao, na wao wana haki ya kusafiri kwenye barabara nzuri. Leo hii wewe ulioko Dar es Salaam hapa ukihitaji CT scan, mimi nataka niwaambie ni mwezi uliopita tu binamu yangu alikuwa anahitaji CT scan sehemu fulani, imebidi nimsafirishe kutoka kule kwenda mbali kwenda kuifuata CT scan. Mimi nimeweza kumlipia yule binamu yangu ambaye hawezi na anahitaji CT scan, yuko kule, anafanyaje? Ndio hapo sasa serikali inasema hebu tujikusanye kwenye hii tozo, tuende tukanunue haya mahitaji, tutatue mahitaji ya Watanzania. Lakini sawa, kumekuwa na hiki kilio kikubwa sasa, ndio sasa hebu tuone njia bora zaidi. Na uzuri wa serikali yetu ni sikivu, kwa sababu kumekuwa na haya madai, hebu tuyaangalie haya madai tuyapime. Tunapunguza, hatupunguzi, au kama tunapunguza, tunapunguza kiasi gani? Lakini tutekeleze hili la kupeleka barabara, kupeleka dawa, kupeleka maji, wenzetu kule vijijini wapate hizi huduma.